Mheshimiwa gavana wetu, seneta wetu, wabunge wetu, mwalimu mkuu wa shule hii na walimu wenzako, viongozi wote ambao wako hapa wa kaunti wakiongozwa na majority leader, wazazi wa shule hii, wanafunzi na wale mashabiki wako huko nyuma. Leo na mashabiki munyamaze. Leo tumekuja hapa to Cardinal Otunga Girls High School for a very noble cause. Tumekuja hapa kwa sababu ya urafiki na ufadhili wa kujenga dormitory ya watoto. Kabla sijasema lolote, nikubalie ni introduce marafiki zetu wengine ambao tunaenda nao huko Mount Elgon kuzindua mradi wa kujenga shule hapo Cheskaki, na hawa ni marafiki zangu kutoka Safaricom M-Pesa Foundation. Karen and your chairman, kuja mbele ni wa introduce. The name was Huyu rafiki yangu wa miaka mingi sana anaitwa Joseph Ogutu. Yeye ndiye mwenyekiti wa Safaricom Foundation. Amekuja hapa, tunaenda na yeye Mount Elgon. Asante sana. Huyu msichana, I'm very proud of her. Na hawa wasichana wawili, Kafafa kuja mbele. Abano bosi babana benywe. Oino omubukusunie Kamewebuye wakili niyorere kumuradi kwan sit. Na huyu oino mutiriki khukhwama Kaimosi, a very very good daughter of ours. Munakumbuka governor, tulijenga shule upya kule Naitiri, alituletea 35 million and we build a brand new school. Akatuletea 40 million tukaweka Naitiri Hospital. Leo amebeba zaidi ya hiyo, tunaenda Mount Elgon. Thank you, my daughter, and keep it up. As I speak, the principal of this school should be interested in whispering something to you. Hapa leo tumekuja kuzindua dormitory. Nataka kumshukuru rafiki yangu Joe Sang ambaye ndiye MD wa Pipeline kwa kutupatia pesa ya kuja kujenga hii dormitory. Katika ujana wangu nilikuwa mwalimu katika hii shule. After my high school in Kamusinga, I was a teacher in Kibabii High School and Cardinal Otunga at the same time. Huyu gavana wetu Ken Lusaka, mkisikia akibomoa kizungu, mimi ndiye nilifundisha yeye. He's one of my students. PS Dr. Mukhwana, hao walikuwa wanafunzi wangu. Kuna mheshimiwa Wamunyinyi alikuwa mwanafunzi wangu. I don't want to say how some of them were performing. Lakini tulikuwa na furaha kubwa sana kuwa hapa tena. Mimi nilizaliwa hapa Kibabii. My father was a primary school teacher in Kibabii, and I was born here. I was baptized here. I was confirmed here, and I have always had very good memories of Kibabii. Kwa hivyo leo tukiwa hapa ni kuendelea kusaidia hii shule yetu.
Tunajua changamoto ya hii shule. Kwanza, being a good school, a top school, it's attractive. Na kwa nyinyi wazazi, I'm sure you are proud to have your children here because it's a passport and highway to good performance. But the school needs facilities. Shule haina shamba ya kutosha. Nimeambia Mheshimiwa Nyongesa washirikiane na mbunge na management ya shule, muongee na majirani, wakikubali kutusaidia shamba, tutakuja kufanya harambee tu raise pesa tununue hiyo shamba, tupanue shule. Tumeenda katika hiyo dormitory imejengwa na Pipeline na tumeona vile vitanda zimepangwa. It tells us there is need for even much more. Na kwa hivyo mimi nitawaendelea kuwasaidia kama shule. Hiyo dormitory imejengwa na Pipeline Foundation. Nyinyi wazazi pia mjimudu, msaidie mahali pazuri pa watoto wenu kukaa. Lakini mimi kama kiongozi wenu na aliyekuwa mwalimu hapa, niko na foundation ambayo inasaidia taasisi mbalimbali, wananchi na watu wengine. Foundation yangu nayo pia itakuja kuwajengea dormitory moja. Nitakaa na mbunge wenu na MCA, and I want you, Makali, to cap it at the same cost as that of Pipeline, so that it's not exaggerated or suppressed. I'll provide resources tujenge a second dormitory mpya kusaidia hii shule. Because seeing how the beds are arranged, the girls will still be uncomfortable even if it's a new dormitory. So we'll do that very quickly, tumalize. Alafu nitamuomba msichana yangu Karen, tukirudi Nairobi, ukuje kwa ofisi ya baba, tuongee, tuone what your organization can do for this school. Jambo la tatu ni kuwaomba viongozi wetu. Mnajua wazungu wanasema debe ikiwa haina chochote inapiga kelele sana, lakini kama debe imejaa maji or any other substance, huwezi kusikia kelele yake. Wale wenzetu ambao wanakimbia kila mahali na kupiga kelele, sisi kama viongozi, we don't have time for mediocrity, we don't have time for idle talk. Ni MCA kutoka Kacheliba. Cool. And me, I want to tell you, my people, hata mtu akinitusi namna gani, juzi nimesikia mwingine ananitusi mpaka kwa boma yangu, ananitusi mpaka kwa boma yangu. I want to tell you,